Kwa jina naitwa Ndositwe Haonga, ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato, ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya ndani. Ni idara ambayo inasimamia maadili ndani ya Mamlaka ya Mapato. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha na kualika wananchi wote kutembelea banda letu la Mamlaka ya Mapato. Ukija katika banda letu utakutana na huduma mbalimbali, huduma za EFD kwa maana ya kuhakikisha kwamba unaponunua bidhaa uhakikishe kwamba unadai risiti, na kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kwamba unaihakikishia serikali mapato. Mapato haya ni muhimu sana kwa maana ya kwamba ndio yanasaidia tena kuboresha huduma za jamii ambazo tunazipata, zikiwemo huduma za maji, zikiwemo huduma za elimu na zikiwepo huduma hata za miundombinu. Nafikiri ni hivi karibuni tumeona hata serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tumezindua treni ambayo kwa kweli nafikiri imekuwa ni mafanikio makubwa sana, ambayo nafikiri pasipo kudai risiti, pasipo kodi ambayo wananchi wanatoa, nafikiri tusingeweza hata kufikia hatua hiyo tuliyofikia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba anaponunua bidhaa yoyote anadai risiti, na kwa wafanyabiashara pale ambapo anauza ahakikishe kwamba anatoa risiti. Lakini pia nisisitize umuhimu wa kuhakiki. Kwa mfano, unaponunua bidhaa unaweza ukahakiki bidhaa, kwa mfano kama ni vinywaji, ni pombe, ni bidhaa ya aina yoyote ile, iwe ya chakula, ni muhimu pia ukahakiki ili kujua genuineness ya ile bidhaa, kwa sababu kwa kufanya hivyo inakusaidia kwanza wewe mwenyewe kwa afya. Unaweza wakati mwingine, sasa hivi tunajua kwamba kuna wimbi hili la uzalishaji wa bidhaa feki. Sasa usipochukua jukumu lile la kuhakiki, unaweza ukastukia kwamba unahatarisha afya yako na mwisho ukajiletea madhara kwenye afya. Lakini kwa kufanya hivyo pia unasaidia serikali kuweza kupata kodi ambayo kama nilivyotangulia kusema hapo awali inasaidia pia kwa ajili ya kuongeza mapato kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya kulipia huduma mbalimbali ambazo serikali inazitoa kwa jamii. Tunatoa huduma za elimu, tunatoa huduma za miundombinu, tunatoa huduma za afya na kadhalika kadhalika, pamoja na mishahara yetu tunayoipata inatokana na kodi hizi tunazozilipa. Lakini zaidi kuna pia hata banda ambalo linashughulikia na kuzungumzia masuala ya maadili. Ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia na kupiga kelele, lakini ukija hapa unaweza ukaelimishwa umuhimu wa maadili, kwamba ndani ya Mamlaka Mapato kwamba tunazingatia sana swala la maadili, na ndio maana kuna idara kamili inayozungumzia na kushughulikia masuala la maadili. Kwa hiyo kama umekuja kupata huduma na hujatendewa haki, pengine umedai rushwa au lugha mbaya, basi kuna mahali pa kuripotia, unaweza ukaripoti hiyo huduma ambayo kwa kweli yawezekana kutendewa isivyo kama ambavyo ulipaswa kutendewa. Kuna lugha nzuri kwa wateja, kuna unaweza ukawa pengine umekuwa aggrieved, kuna mahali pa kurejista hayo malalamiko yako, na ukishayafikisha pale yanafanyiwa kazi, yanafanyiwa uchunguzi, na ikibainika kwamba kwa kweli pengine ulihudumiwa visivyo na mtumishi wa Mamlaka Mapato, kuna hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya yule mtumishi aliyehusika katika swala zima la uvunjifu wa maadili ndani ya Mamlaka ya Mapato. Yote hii ni kulenga katika kuboresha huduma zetu za kuwahudumia wateja wetu ambao ni walipa kodi wetu, ili tuweze kuboresha huduma ya ukusanyaji wa mapato. Nichukue nafasi hii kwanza kutoa mwaliko kwa wananchi mbalimbali wanapofika kwenye banda letu hili la TRA au kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, wasiache kutembelea banda la Mamlaka ya Mapato, kwa sababu kwa kufanya hivyo watapata elimu na zaidi pia nitoe wito kwamba hata wanapokuja kununua bidhaa mbalimbali, najua hata katika maonyesho haya kuna bidhaa mbalimbali zinazouzwa, kwa hiyo wasiache kudai risiti na wasiache kuhakikisha kwamba wanadai risiti kwa muktadha mzima wa kuhakikisha kwamba serikali inapata kodi ambayo ndio hayo mapato ambayo yanatumika katika kuboresha huduma zetu za jamii, ikiwa ni pamoja hata na huduma za ulinzi, huduma za mishahara yetu kama nilivyotangulia kusema, na huduma zozote za jamii, ikiwa pamoja na kuboresha miundombinu ambayo serikali yetu.